Tunaambiwa ujumbe huu wa Ufunuo 18 ndio utakuwa ujumbe wa mwisho kupeana kwa ulimwengu, lakini unapeanwa baada ya watu wengine kukataa the three angels message, the third angel's message. Okay. Kwa hivyo wengi wanatumia andiko hizi, nukuu hizi kusema ya kwamba kwa sababu kikombe chake hakijajaa, wacha tuendelee kukaa SDA, wacha tuendelee kukaa Babylon. Yenyewe tumeelewa sasa hivi SDA yetu imeingiza Pathfinder, imeingiza, tunaandikiwa lesson na Majesuit, tunaandikiwa lesson na mapriest wa Catholic, lakini kwa sababu kikombe chake hakijajaa, wacha tukae mpaka Sunday law. Na nyinyi mmetoka SDA, nyinyi mmetoka kwa kanisa la nyinyi, amuende mbali. Walikatishwa moyo, lakini waliona hata kama tunakatishwa moyo, sikiliza, hatuwezi tukaacha, tunangojea hadi hizi quotation zitimie. Sikia, tunangojea hadi yaliyotabiriwa yatimie. Wewe ambaye umeelewa ujumbe wa the third angel's message, na ujumbe huo ime announce ndani yake the fall of Babylon, unafaa kushikilia na ujitenge kabisa na mifumo iliyo hasi. Kimbie kutoka Babeli. Usingojee hata wakati wa Sunday law ndio kimbie, hapana. Wakati wa Sunday law hiyo ni kipindi ambacho wale ambao hawakuwa wanaelewa, hawaelewi nini kinaendelea. Hata sasa hivi tukihubiri haelewi. Karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa channel ya vipindi vyetu vya Warning of the Last Day channel. Karibu sana wapenzi wetu. Mungu amekuwa mwaminifu, ametuvusha mwaka mwingine tena. Mwaka huu naamini ya kwamba tutaendelea kusimama imara na kujifundisha mambo mengi yanayohusiana na ufalme. Leo nimekuletea somo ambalo linasema, kichwa chake kinasema SDA ni Babeli. Je, SDA ni Babeli? Na kuna message ambazo nimepata mingi kutoka kwa washirika na marafiki zangu wengi wa SDA nominal under Ted Wilson, wakiwa wanatuma message ambazo wanajaribu kutetea SDA ya kwamba haijakuwa Babeli, na wanaendelea kusema ya kwamba kanisa hili la SDA liko katika under shaking na litaweza kuimarika, wakijaribu kusema ya kwamba SDA siyo Babeli. Na kama Waadventista wa Sabato tumeelekezwa na Roho, nabii pamoja na Biblia, lazima tuelewe ili tusije tukadanganyika. Sasa kile ambacho kimenipelekea leo niwe na hili somo ni kilishikanisha na Ufunuo 18, ni nilipata message kutoka kwa ndugu yangu mmoja kutoka katika kanisa la SDA, na sio yeye tu bali kumekuwa na SDA wengi ambao wamenifuata katika inbox yangu, marafiki zangu nawapenda sana, ambao tumekuwa nao kwa muda mwingi katika huduma katika kanisa la Kiadventista. Wamenifuata wakiwa wananitumia ujumbe huu, na hii ni message ambayo nimeweza kuipata kwa YouTube yangu, hii message ambayo ningependa tuweze kushare pamoja nanyi. Kwa hivyo huyu ni ndugu yangu ambaye anaitwa Richard, nampenda sana. Anasema anatuangalia sana na anasema ya kwamba tulianza kuita SDA Babylon pamoja tukaleta na fundisho la kukemea utatu ya kwamba si fundisho la Mungu, na anasema fundisho hilo sio present truth. Sasa pengine kwa kuanzia hapo, ndugu yangu, fundisho la kumjua Mungu wa pekee wa kweli, that is the present truth. Kama umjui Mungu wa pekee wa kweli, you are out of the present truth. Ushahidi FE 403.2. Sikiliza. Ndio naona Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni mstari wa 3. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maneno hayo yana uzito mkubwa. Kwa hivyo kama Mkristo lazima uelewe hiyo ujumbe. Na Yesu anasema uelewe nani? Tunafaa kuelewa Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Kwa hivyo leo Richard akiwa SDA anajaribu ku discourage our message na ku encourage the member in SDA akiwaambia sisi tunahubiri ujumbe ambao sio present truth. My friend, you are making Jesus kuwa muongo, unamfanya Yesu kuwa muongo. Maana sio sisi wa kwanza kuhubiri the true one God message. Yesu mwenyewe ameanza kuhubiri ujumbe huo kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 3, na anasema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tena anasema hapo ndio kuna uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu.
Kwa hivyo that means that is a present truth message to all mankind. My friend, what are you saying? What are you trying to bring in the mind of people? Ndugu yangu, nini unajaribu kuleta kwa mawazo ya watu? We have to understand the God and his son Jesus Christ. Na hapo ndio uzima unaanzia. Hapo ndio uzima unaanzia. Ndio unaona tunaambiwa hivi katika FE 43.2, tunaambiwa hivi. Angalia vile pia Roho Nabii natushauri, alafu wewe uendelee kubaki hapo. Ndugu yangu, nakuongelesha kwa njia ya upendo. Tena ninapotoa presentation hii haimaanishi ya kwamba nachukia Mwadventista yoyote. Hapana. Hapana. Mimi nawapenda, tunajaribu tu kuleta kubalance hii maandiko na your thoughts, tuone ukweli uko wapi, maana hatuwezi tukakaa hivyo tukasema mambo iko sawa, mwishowe tukuje tukutulie ama tusalie kuwa na majuto baadaye. Hiyo ndio kitu ambaye hatutaki. Angalia, na nitarudi kwa hiyo message kuisoma tena, maana maneno ambayo ndugu huyu ameandika ni maneno ambayo yako na ushawishi mkubwa. Hiyo message hiyo, angalia. Na kuna wengi ambao wamekuwa na hiyo mawazo, sio huyu tu peke yake amenitumia hiyo message. Kuna wengi Waadventista wa Sabato, watu ambao wamesikiliza ujumbe wetu wamekuwa na hayo madai. Sikia, wakisema ya kwamba hatufai kutoka SDA, wanasema wakati wa kutoka ni wakati wa Sunday law. Hata tutaposoma hii message pia huyu ndugu ndivyo anavyosema. Kwa hivyo hiyo kasumba ndio nataka leo tuiangalie kwa ukina. Ni wakati gani wa kutoka SDA? Ni wakati gani? Alafu pia tuangalie ujumbe wetu ni gani ambayo tunafaa tuweze kujifundisha, na imefundishwa na Yesu mwenyewe. Na hapo ndio kuna relay the eternal life, hapo ndio uzima unaanzia. Sasa ile anasema, this is life eternal, that they may know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Ellen White pia alipovuviwa, alipokuwa inspired, anakuwa inspired kwa kuyarudia yale maneno aliyoyanukuu Yesu, aliyoyasema Yesu kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Aya, sikiliza vile anaendelea kusema. Anasema na wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwanza anasema hapa ndio kuna uzima wa milele. Na wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulimtuma. Anasema these words are an eye opener. Anasema ujumbe huu ni ujumbe wa kufungua watu macho. Kwa hivyo Yesu alipotamka kwenye kitabu cha Yohana 17:3 alitaka watu wafunguke macho, watu waelewe. It is eye opener. Kwa hivyo wale ambao watakataa kujifundisha Yesu ni nani, Mungu ni nani, Mungu wetu ni nani? Je, anatengenezwa na nafsi tatu? Yesu ni nani? Maana leo kuna watu ambao wanasema mbinguni tukienda tunampata Yesu peke yake, yeye ndio Mungu peke yake ambaye alijigeuza akavaa mwili wa mwanadamu akakufa msalabani. Ile yani anacheza role, wanasema anacheza role, anacheza role ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Wakatoliki nao wanasema hapana, Mungu wetu mmoja ni huyo huyo Yesu ambaye anatengenezwa na nafsi tatu. Ndio naona quotation inasema wakati tutakapoelewa Yesu ni nani, Mungu ni nani, Roho ni nani, this is life eternal that they may know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. These words are an eye opener. Ukifikia hatua ya kumwelewa Yesu kama mwana wa Mungu na kuelewa ya kwamba Mungu alimtuma mwanawe Kristo, ametoka kwa kifua cha babaye, ni mwana kwa kuzaliwa na Mungu mwenyewe, tunaambiwa ujumbe huo, it is an eye opener. Sasa leo utasemaje is not the present truth? My friend Richard, my friend, wake up. Kwa hivyo tunapofunguliwa macho kwa kuelewa Yesu ni nani, Mungu wetu ni nani, tunafunguliwa macho na tunaelewa ujumbe nyingine zaidi. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao watakataa kujifundisha the message of John 17 verse 5 wataendelea kuwa vipofu, wataendelea kuwa vipofu. Kwa hivyo utakaposema ya kwamba it is not the present truth, inamaanisha wewe bado ni kipofu, ndugu yangu. Na nakuombea upate ujumbe huu, uanze kufanya your investigation na kuhusiana na madai ya walioleta doctrine of Trinity katika kanisa la SDA. Uanze kufanya investigation uone ilianzia wapi. Ufanye investigation ni nani waliamini, is it Pioneer? Is it Ellen White? Ama ni Biblia inafundisha hivyo? Utakapofanya hivyo, my friend, na ukuwe tu sincere Naamini ya kwamba Mungu atakuongoza na macho yako yatafunguka kama na sisi tulivyofanya, macho yetu ikafunguka. Na quotation inasema hiyo ndio ujumbe wa kufungua watu macho. Tutaelewa ukweli nyingine mingi ambazo zimefichwa kama huna habari. Kwa hivyo hiyo ndio mlango, ndugu yangu, the eye opener, that is the door. Hiyo ili tuelewe, ili tukuwe empowered with the message of the Revelation 18, lazima tuelewe kwanza hii ujumbe. The first angel's message inasema, na wamjua yeye Mungu wa pekee wa kweli aliyeziumba mbingu na chemichemi na bahari na vyote vilivyomo. Sikiliza, this is eye opener connected to Revelation 14 verse 6, the first angel's message. Angalia andiko hile, Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 5, inakuwa linked ama inakuwa connected na Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. The chain of truth, hiyo ukweli hatuwezi tukatoka hapo. Na wale watakaoelewa hiyo that chain, hiyo connection ya the John 17 verse 5 imekuwa connected na Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 6, maandiko yanasema watafunguliwa macho. Ndugu yangu, ungependa kufunguliwa macho? Ungependa kuwa kama Jonathan wakati wameenda vita? Mfalme alikuwa amekataza wasikule asali, lakini yeye akakuwa kichwa ngumu, akachukua miti akachovya kwa nyumba ya nyuki, akachovya kwa mzinga, akalamba asali, macho yakafunguka. Hivyo ndivyo na wewe lazima ufanye, ndugu yangu, lazima ufanye kama Jonathan, uchovye asali angalau macho yafunguke. Ndio maana nakupea homework, uanze kufanya your studies kuelewa Yesu ni nani. Tunaposema ya kwamba hakuna kitu kama Mungu wa utatu, Mungu anayetengenezwa nafsi tatu, anza kufanya investigation angalau ufunguliwe macho, ndugu yangu. Naamini utakuja baadaye ukisema it is the present truth. Walipokuwa na Daudi na watu wengine pale, mfalme alikuwa ameagiza wasikule kitu chochote. Angalia, wasikule kitu chochote, wasijifundishe ujumbe wowote, wasisikilize wana matengenezo. Jamaa akasema hapana, mimi lazima niwasikilize. Najua alifanya nini? Alichukua mti. Angalia, jamaa Nathanieli alichovya kwenye asali, alipolamba hivi macho yake kafunguka. Kwa hivyo ni pia na sisi ili macho yafunguke, tunafunguliwa macho baada ya kuelewa the one true God message. Hapo ndio unaanza kufunguliwa macho. Hata sisi baada ya kuelewa hii ujumbe, kuna vitu mingi tumefunguliwa na tumejua mengi ambayo hatukuwa tunajua. Tumekuwa kwa system kwa muda mrefu, hatukuwa tunajua kweli nyinginezo. Lakini baada ya kuelewa hii ujumbe, nakwambia tumejua mambo mengi ambayo leo wa SDA wenyewe viongozi wao hawezi wakajibu hata tukianza kuwauliza maswali, na hawajawahi jibu kutoka tuanze kuuliza maswali yanayohusiana na imani yetu kama Waadventista. Kwa hivyo tunaambiwa the message of one true God message is the eye opener, ndugu yangu, which means is the present truth. Hii ni ujumbe ambao unafaa usikike masikioni mwa wengi. Angalia, hebu turudi kwa hiyo message yake pia tuendelee kusoma. Nafikiri hilo umeelewa, na Mungu akubariki sana ndugu yangu mahali popote ulipo. Nakupenda sana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini unanifuatilia. Angalia. Kwa hivyo anaendelea kusema you have brought in confusion to the flocks by calling the SDA Church Babylon, whereby I know SDA Church is a true church of God where Christ is the driver. Anaendelea kusema tulianza kuita kanisa la SDA Babiloni na tumeleta mkanganyiko kwa washirika. Na yeye anajua ya kwamba SDA ni kanisa la Mungu na Kristo ndio dereva. Alafu anaendelea kusema SDA will not sink. We know the test before us is Sunday law and the present truth is the three angels message. Anasema SDA itazama, na anasema naelewa ya kwamba Sunday law ndio jaribio kubwa kwetu, na pia nakubali ya kwamba ujumbe wetu the present truth message ni ujumbe wa malaika watatu. Anasema hivyo, alafu anamalizia akisema aje, wacha tumalizie, alafu tutaendelea kuangalia madai yake. Anasema we know the time is coming God himself is going to purify church. What I can advise members of SDA is that be still, don't argue with men, remain silent, wait for its end. Kabla you wait for its end, my friend, listen to this presentation. Uangalie pia vile Roho Nabii imetushauri before you wait its end. That is your view. Also listen the view of the spirit of prophecy and the Bible. Inasemaje? Na amesema hapa pia ya kwamba tunaelewa ya kwamba Sunday Law ndiyo climax na pia ndiyo jaribio kubwa kwa watu wa Mungu. Yes, that is right. Kwa hivyo anajaribu kuwatuliza wa SDA wenzake, anasema msitoke kwa SDA, mngojee mpaka wakati wa Sunday Law ndio mtoke, according to his message. Anaelewa hivyo, na anasema Kristo atakuja asafishe kanisa lake, maana yeye ndio dereva, atakuja. Na anasema kanisa hili halitazama. Kwa hivyo anakubali kanisa tayari limesink. Hiyo ni kitu number one, naomba uelewe. Anakubali the church is in a condition of sinking. Lakini anakubali haitazama kabisa. Anakubali Kristo atakuja alinyakue, alisimamishe, alisafishe, lirudi katika hali yake. Sasa ndugu yangu, nataka uweze kunisikiliza kwa kina, na hayo ndio madai ambayo ningependa tuweze kuiangalia kwa kina, tuweze kuelewa. Mungu ametupa ujumbe unaohusiana na the falling of Babylon. Kivipi? Ndio naona ujumbe huu nimeuconnect na Ufunuo 18, maana kumekuwa na madai watu wakisema ya kwamba saa hii si wakati wa kutoka SDA, saa hii ni wakati wa kukaa mpaka wakati wa Sunday Law, na wengi wamejituliza hivyo, waacha tukae, waacha tukae, mambo iko sawa. Sasa sikiliza, tupige hatua katika Great Controversy 1888 389.2 tunaambiwa hivi: ujumbe wa malaika wa pili wa Ufunuo 14 ulihubiriwa kwa mara ya kwanza katika kiangazi cha 1844 na kisha ukawa na matumizi ya moja kwa moja kwa makanisa ya Marekani, ambapo onyo la hukumu lilikuwa limetangazwa kwa upana zaidi na kukataliwa kwa ujumla, na ambapo kuporomoka kwa makanisa kumekuwa kwa kasi zaidi. Lakini ujumbe huu wa malaika wa pili haukufikia utimilifu wake kamili mwaka wa 1844. Kisha makanisa yalipata anguko la kimaadili kwa matokeo ya kukataa kwao nuru ya ujumbe wa Majilio. Angalia. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa mwaka wa 1844, angalia, na uliwaendea kipindi hicho kwanza makanisa ya Marekani. Angalia kina William Miller hao, ujumbe huo. Kwa hiyo walifaa waamini ujumbe huo. Tunaambiwa ambapo onyo la hukumu lilikuwa limetangazwa kwa upana zaidi, lakini watu walikataa ujumbe huo, na kwa sababu walikataa ujumbe huo, poromoko kwa makanisa kumekuwa kwa kiasi zaidi. Yaani tangu watu wakataa hiyo ujumbe, kuanguka kwa makanisa kumekuwa kwa kasi zaidi. Yaani makanisa yameendelea kuanguka, kuanguka, kuanguka. Na tunaambiwa pia anguko hilo la Babeli, Ufunuo 14, maana imeanza na Ufunuo 14 pale 6. Huyo malaika anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Utimilifu wa andiko hilo kutimia bado iko in process, halijatimia vikamilifu, halijatimia vikamilifu. Ndugu yangu, kuna mtu labda anaweza kosa kuelewa, wacha nitumie demonstration. Kwa nini nimesema ya kwamba hujatimia utimilifu wake? Anguko hilo kutoka 1844 haijatimia mpaka leo 2025 haijatimia utimilifu wake. Wakati unapomwaga maji kwa glass, maji yanapokuwa nusu bado hayajatimia utimilifu wake yakiwa nusu, lakini yatakapokuwa yamejaa, basi maji haya yametimia utimilifu wake, yamefikia kilele chake. Kwa hivyo bado anguko la Babeli halijafikia kilele chake, haijafikia utimilifu wake. Kwa hivyo Babeli sasa hivi inaelekea kupanda, hayo maji yanaendelea kupanda, anguko lake linaelekea. It is the process of falling of Babylon is still going on. The fall of Babylon inaendelea kufanya nini? Kuanguka, kulingana na hii quotation kutoka 1844. Hiyo condition of Babylon bado inaelekea kufanya nini? Inaelekea kuanguka polepole kufikia utimilifu wake. Inaendelea kusema hivi, hiyo andiko bado hatujamalizia. Hata hivyo, bado haiwezi kusema kwamba Babeli imeanguka, kwa sababu ndiye aliyewanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake. Bado hajafanya mataifa yote kufanya hivyo.
Hajanywesha mataifa yote mvinyo ya washarati wake, hajawashika wafalme wote, hajawashika raia wote. Saa hii ndio wako kwa process ya kuwakusanya makanisa yote, ecumenism, anawakusanya pole pole. Angalia. Kwa hivyo andiko la Ufunuo 17 pia liko kwa process ya kufikia kilele chake. Litafikia kilele chake wakati atakapo nasa makanisa yote, Revelation 17. Maana tunaambiwa akona kikombe chake mkononi mwake kilichojawa machafu na machukizo ya washarati wake. Kwa hivyo hicho kikombe lazima hakikishe ya kwamba wafalme na raia, lazima hakikishe ya kwamba raia wamelewa. Raia hao ni makanisa yanayopatikana ulimwenguni, yaweke mdomo hapo, yaweke mdomo hapo. Kwa hivyo sasa hivi anaendelea kunasa makanisa, anaendelea kunasa, anawapatia. Sikia, wakati watakapo naswa wote, basi ndipo watakapokuwa wametimiza andiko hilo na litakuwa limefikia kilele chake. Revelation 17. Angalia, maandiko yanasema ambayo wafalme wa dunia wamezini naye na pia raia wamelewa kwa mvinyo ya washarati wake. Bado kuna watu hawajalewa, hata kama wako huko bado kuna watu hawajalewa, hawajalewa. Na nitakuonyesha, nitatoa ushahidi ninapoendelea na hii presentation. Naomba unifuatilie kwa kina. Sikiliza sasa, bado hawajalewa. Lakini haimaanishi ya kwamba kwa sababu kikombe chake kijafikia utimilifu wake, akijafikia kilele chake, basi wewe ambaye umeelewa ujumbe huu wa kuanguka kwake unafaa ukae hapo. Hapana, tutapewa ushauri na Roho unabii sasa hivi. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa roho ya kupatanisha ulimwengu na kutokujali kweli za majaribio kwa wakati huu wetu, kwa wakati huu ipo na imekuwa ikipata misingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti katika kila nchi za jumuiya ya Kikristo. Na makanisa haya yamejumuishwa katika lawama nzito na za kutisha za malaika wa pili. Lakini kazi ya uasi bado haijafikia kilele chake. Kazi ya uasi, kazi ya uasi hiyo kikombe haijaasisha watu wote, haijaasisha mataifa. Wafalme bado hawajafanya mkataba naye vikamilifu, ndio wako in process. Hii mikutano yenye mnasikia COP27, COP28, hiyo mikutano ni huyo mwanamke, angalia, anajaribu kuwaleta pamoja, kuwakusanya, kuwakusanya pole pole. Tunaambiwa uasi wake bado hujafikia kilele chake. Kwa hivyo wengi wanatumia andiko hizi, nukuu hizi kusema ya kwamba kwa sababu kikombe chake hakijajaa, wacha tuendelee kukaa SDA, wacha tuendelee kukaa Babylon. Yenyewe tumeelewa sasa hivi SDA yetu imeingiza Pathfinder, imeingiza, tunaandikiwa lesson na Majesuit, tunaandikiwa lesson na mapriest Catholic, lakini kwa sababu kikombe chake hakijajaa, wacha tukae mpaka Sunday law. Na hivyo ndio William Richard amenukuu pale, amesema the greatest itafanyika wakati wa Sunday law. Ngoja nikusutue sasa, sikia. Angalia. Tunaendelea kuambiwa hivi. Sikiliza ndugu yangu. Dot 3 ya hiyo andiko, ubeti wa 3 inasema, the Bible declares that before the coming of the Lord, Satan will work with all power and signs and lying wonders, and with all deceivableness of unrighteousness, and they that receive not the love of truth, that they might be saved, will be left to receive strong delusion, that they should believe a lie. Tunaambiwa ya kwamba, tunaendelea kuambiwa katika hiyo ubeti, sikiliza, ubeti wa 3, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba marejeo ya Kristo yako karibu, na yanapokaribia shetani atafanya miujiza na maajabu ili kuwadanganya watu, alafu wale ambao watapenda kweli wataweza kudanganyika ili wasije wakaokolewa. Angalia, bali watabaki kwa kuamini uongo ili waendelee kuamini uongo. Hadi hali hii itakapofikiwa na muungano wa makanisa na ulimwengu utakapokamilika kikamilifu katika jumuiya yote ya Kikristo, anguko la Babeli litakuwa kamili. Badiliko hili ni la kuendelea na utimizo mkamilifu wa Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Bado uko kwa wakati ujao, bado iko kwa process ndugu yangu. Tunaambiwa ya kwamba wakati makanisa yatakapokubali kuunganika, na tayari tunaona hiyo process iko, hakuna mwenye anapinga. Makanisa yanaendelea kuunganika. Tunaambiwa hivi, ndipo yatakapokuwa yamemaliza kuunganika, basi ndipo anguko la Babeli litakapotimia Ama Ufunuo 14 mstari wake wa 8 utakapofikia kilele chake, yani utakapokuwa umetimia, kikombe kitakuwa kimejaa, kimejaa. Kikombe kitakuwa sasa kimejaa. Angalia, kikombe kitakuwa kimejaa. Kwa hivyo kuanguka kwa Babeli ni endelevu, ni endelevu. Na tutakapomaliza presentation hii huko mbele mbele tutajua kikomo chake, kilele chake kitafikia wapi na tunafaa kufanya nini. Angalia. Kwa hivyo the condition of the Babylon right now iko hivi. Angalia hii picha ndugu yangu. The condition of the Babylon right now is in this state. Iko kwa hii hali. Angalia hii nyumba inaanguka. Angalia. Angalia vile imeinama. Sasa kuna wengi wanasema kwa sababu nyumba imeinama hivyo, wacha tukae, Kristo atakuja purify the church isimame. Hivyo ndio anasema. Hivyo ndio ndugu yangu Richard anaendelea kusema. Lakini mimi nauliza swali. Ndugu yangu, nyumba ikiwa katika hali kama hii, utaweka kitanda hapo na uendelee kulala salama, useme hai, wacha mimi niendelee kulala, wacha niendelee kulala, Kristo atakuja, atakuja, hii nyumba ataisimamisha vizuri tena huko mbele, wacha niendelee kulala. Ndugu yangu, swali la pili, na ikiwa umegundua hali hii, utangojea hiyo nyumba ianguke uko ndani tu? Si utaangukiwa na hiyo nyumba, my friend? Sasa tunaambiwa haje state ya Babylon, hali ya Babeli, maana tumeambiwa kutoka 1844 kikombe hicho kinaendelea kuongezeka, kinaendelea kujaa, kinaendelea kupanda panda, bado akijajaa, akijafikia utimilifu wake. The state of Babylon akijafikia, kinaelekea kuanguka. Angalia sasa, tunafaa kufanya nini ndugu yangu? Tunafaa kufanya nini tukielewa hali kama hiyo? Tunaambiwa katika Yeremia 51 mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wake ni wa 9, tunaambiwa kimbieni kutoka Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikataliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi chake. Ndugu yangu, kwa hivyo ukielewa the condition of the house, the message of Babylon is falling. My friend, prepare your ways. Andaa njia yako. Angalia, ndio naona Yeremia anasema kimbieni. Kwa hivyo hii nyumba imeinama, ni wakati wa kuchomoka kama ndege mpya, ni wakati wa kutoka. Wewe ambaye umeelewa ya kwamba nyumba hii imeanguka, toka, toka na upaze sauti, toka ukimbie. Sikia vile tunaendelea kuambiwa katika mstari wake ni wa 7. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa yamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Kwa hivyo ukielewa the state of Babylon, usiendelee kukaa hapo kunywa mafundisho yake ya uongo, iko kikombe chake. Utalewa my friend, utakuwa wazimu. Haufai kufanya hivyo wewe ambaye umeelewa. Haufai kufanya hivyo. Verse 9 inasema tungependa kuponya Babeli, na wengi wako na hiyo roho. Hata sisi tulikuwa na hiyo roho ya kuiponya the state of the church of SDA to become a Babylon. Tulitamani sana tuiponye, tuiponye. Sikia, tulipenda sana, tukaita wazee, tukaita viongozi, tukaketi tukaangalia yenyewe fundisho la utatu limeingizwa juzi, wakakubali, lakini wakasema msiambie washirika, nyamazeni, nyamazeni. Wengi wanakubali Pathfinder zimeingizwa, angalia, lakini wanatamani kukaa hapo waiokoe, waihubirie. Angalia, tungependa kuponya Babeli lakini haponyeki. Ndio nakwambia yule mtu ambaye kanisa ambaye limeweka mdomo kwa kikombe ya mwanamke Ufunuo 17, my friend, haliponyeki. Sasa utafanyaje? Ndio naona hiyo nyumba imeanguka hivi. Wale malaika nne wa Ufunuo 7 wameshikilia pembe nne za nchi. Angalia, na wako na sababu, maana waliambiwa washikilie ili watu wa Mungu watiwe muhuri. Kwa hivyo tuko kwa hiyo state sasa hivi, malaika wameshikilia. Kwa hivyo ni wewe kuona, kuangalia hii Babeli ndio hiyo imeanguka, inaelekea kuanguka, nafaa kufanya aje? Na malaika wameshikilia, maana malaika wakiachilia pepo nne, hii Babeli inaanguka ndugu yangu, inaanguka. Je, itaanguka ukiwa ndani? Itaanguka ukiwa ndani? Nauliza swali. Ndio naona andiko inasema tukimbie. Kwa hivyo wale ambao wameelewa message ya kwamba Babeli inaanguka, Wakati malaika wanaendelea kushikilia pepo nne za nchi, ni wakati wa kutoka na ni wakati ndio sasa. Siendelee kukaa hapo. The condition of Babylon sio nzuri. Tungependa kuponya Babeli lakini haponyeki. Mwacheni nasi twende zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe. Hiyo kikombe kinaendelea kujaa polepole, kinaendelea kujaa polepole, ndugu yangu. Kuna wakati kitafika mawinguni, kitamfikia Bwana, ndipo Bwana ataleta his punishment upon the Babylon. Kwa hivyo iko in condition of falling. So what shall we do? Shall we remain and settle? Shall we say our Lord will come and sustain and strengthen again the Babylon? No. It is our time to run out of Babylon. Ndugu zangu, ni wakati wa kutoka Babeli. Mimi nakupa tu ushauri wa haraka. Nakupa ushauri tu wa haraka uelewe ya kwamba tunafaa kutoka. Sikiliza. Sasa hebu turudi juu katika hiyo Great Controversy 1888 390.2 tunaambiwa hivi. Revelation 18 points to the time when, as the result of rejecting the threefold warning of Revelation 14:6 to 12. Tunaambiwa Ufunuo 18 utafikia utimilifu wake ama kilele chake baada ya makanisa ama watu kukataa ujumbe wa Ufunuo 14:6 mpaka 12. The church will have fully reached the condition foretold by the second angel. Basi ndipo kanisa litakapokuwa limefikia kilele ama state ambayo malaika wa Ufunuo 14 alisema ya kwamba wameanguka. Kwa hivyo wakati wamekataa the third angel's message, wamekataa, have rejected the message, the third angel's message, basi ndipo watafikia kilele chake. Hiyo weka kwa akili, weka kwa akili. Hebu tuendelee kusoma. Alafu niendelea kusema, and the people of God still in Babylon, na kuna bado watu wa Mungu ambao watakuwa Babeli wakati watu wengine wamekataa hiyo ujumbe, wame reject the third angel's message, wame reject. Kwa hivyo wale walioelewa walielewa hiyo ujumbe wakaamini, na kuna wengine walikataa. Lakini tunaendelea kuambiwa bado kuna watu wa Mungu ambao watakuwa pale Babylon. And the people of God still in Babylon, tunaambiwa will be called upon to separate from our communion, wataitwa waachane na ibada yake. This message is the last that will ever be given to the world. Tunaambiwa ujumbe huu wa Ufunuo 18 ndio utakuwa ujumbe wa mwisho kupeana kwa ulimwengu, lakini unapeanwa baada ya watu wengine kukataa the three angels message, the third angel's message. Angalia, kwa hivyo kuna makundi mawili. Wakati ujumbe wa malaika watatu unaendelea kuhubiriwa since 1844, the two classes, wale ambao wamesikia ujumbe wa kutoka Babeli wakakataa, they rejected the third angel's message, wakareject. Ndio naona leo wanajifariji, wanasema hapana, wacha tungoje mpaka Sunday law ndio tutoke, wacha tuelekee tungoje ngoje, wacha tukaekae. Inamaanisha they have rejected. Alafu kuna kundi ambalo halijui ukweli, alijajua liko tu pale, liko tu pale, alijui. Sasa hao wataitwa kipindi cha Ufunuo 18. Tunaambiwa this message is the last, ujumbe wa mwisho. Kwa hivyo ukisikia the last message inamaanisha kuna ujumbe uliotangulia na umeanza kuhubiriwa since 1844. The first warning, the first warning kabla tufikie Revelation 18. Revelation 18, it is the last warning, the last message. This message is the last that will ever be given to the world and it will accomplish its work. Na hiyo ujumbe ndio itamaliza kazi. When those that believed not the truth, kwa wale ambao hawakuamini ukweli, but had pleasure in righteousness, shall be left to receive strong delusion, wataachwa waamini uongo, and believe a lie, wataamini uongo. And then the light of truth will shine upon all whose heart are open to receive it. Kisha nuru itang'aa na itawaendea kwa wale ambao mioyo yao iko tayari kupokea ukweli, baada ya mioyo mingine kureject the three angels message pale juu. Angalia, tunaendelea kuambiwa, and all the children of the Lord that Remain in Babylon, remain in Babylon, and all that the children of the Lord that remain in Babylon will heed the call. Watasikia ujumbe kama utofahamu my people, watasikia hiyo ujumbe Mungu akiwaita. Hiyo ujumbe wa Ufunuo 18. It is a movement. Angalia, watasikia ujumbe wao kisha watoke. Tunaambiwa they remain. Remain maana yake waliosalia pale Babylon, waliosalia. Inamaanisha kuna waliotangulia kutoka wakaacha mabaki yao. Inamaanisha hao waliotangulia kutoka walielewa the condition of Babylon. Sasa hao waliosalia ambao tunaambiwa they remained wanakuja kuelewa the condition of Babylon baada ya Ufunuo 18, huyo malaika kuenlighten the world, the whole world, ndipo wanaelewa, wanashtuka, ala, kumbe hii ndio hali iko hivi, kumbe hii ndio hali. Hao remain one. Sasa hao ndio wataitwa. Kwa hivyo the call of God kuwaita watu watoke katika Babeli, it is the two call, inaita mara mbili. The first call kutoka 1843, kutoka 1844, hiyo call imeendelea, na tumeambiwa ya kwamba makanisa baada ya kukataa ujumbe wa 1844 makanisa yameendelea kuporomoka, na pia tunaambiwa kutoka 1844 kikombe hakijafikia kilele chake, na pia kumekuwa na ujumbe wa Mungu kwenye hiyo makanisa. Wanatuita kina Mwankemo, wanasikia hiyo ujumbe, Mungu wa kweli ni nani? Sabato ya Mungu ni nani? Ujumbe bado unaendelea kupenya kwa hiyo makanisa, watu wanasikia. Angalia, sikia. Lakini kuna wengineo ambao wako pale ambao wako innocent. Angalia, wako innocent, hawajasikia hiyo ujumbe. Kwa hivyo their call, the call of innocent one will be called when the Revelation 18, huo ujumbe utakapo enlighten the world, ujumbe wakati utakapo angaza ulimwengu wote. Ndio naona imesema they remain one. Tunaambiwa hivi katika dot 1. Sasa tunaendelea na hiyo quotation, sikiliza. Ijapokuwa giza la kiroho na kutengwa na Mungu vilivyo katika makanisa yanavyofanyiza Babeli, yaani makanisa haya ambayo yanatengeneza Babeli, giza la kiroho limeifunika, wametengwa na Mungu. Tunaambiwa hivi makanisa haya yako kwa state ya Babeli, wamekamatwa na Babeli. Tunaambiwa kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado wanapatikana katika ushirika wao. Kuna washirika waaminifu kwenye hiyo makanisa ya Catholic, hata kuna washirika waaminifu kwenye hiyo makanisa ya hii kanisa ya S.D.A hii. Hawajawahi sikia ujumbe wa the present truth, hawajawahi sikia ujumbe wa kweli, hawajawahi sikia ujumbe, wako tu pale. Sikia, tunaambiwa hivi, bado kuna kundi kubwa ambao wako pale hawajawahi kusikia wala. Tunaambiwa kwanza, kuna wengi wa hawa ambao hawajawahi kuona kweli maalum wa wakati huu. Tunaambiwa tena si wachache ambao hawajaridhika na hali yao ya sasa na wanatamani kupata mwanga zaidi. Wanaitazamia bure sura ya Kristo katika makanisa ambayo wameunganishwa nayo. Wako pale wameaminishwa Kristo, Kristo ni Bwana wa maisha yao, wako pale lakini bado wanasikia hawako sawa, hawako sawa, kuna kitu wanamisi. Hiyo kitu itakuja kuwa fulfilled, itakuja kufunuliwa kwao wakati malaika wa Ufunuo 18 anashuka na kuangaza ulimwengu. Tunaambiwa wanatazamia sura ya Kristo bure katika mashirika ambayo wameunganishwa nayo. Tunaambiwa mihili au makanisa haya ya uongo hii inapozidi kwenda mbali zaidi na ukweli, yanapoendelea kujitenga na ukweli, yanapoelekea kufanya ecumenism na kuunganika ya yule mwanamke, yanapoendelea kuweka mdomo kwenye kikombe cha Ufunuo 17, angalia, wanapoendelea kulewa, kukunywa hiyo mvinyo na kujihusisha kwa ukaribu zaidi na ulimwengu, tofauti kati ya tabaka hizi mbili itatokea na kutapanuka na hatimaye itasababisha utengano. Wakati utakuja ambapo wale wanaopenda Mungu kwa njia kuu zaidi hawawezi tena kuendelea kushirikiana na wale wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye namna ya uteua lakini wakikana nguvu zake. Tunaambiwa makanisa haya yanapoendelea vile yanaendelea hivi saa hii, muunganiko ya dini nini, kuingiza vitu zao za ulimwengu nini, mambo wakadha wakadha mingi mingi tu. Tunaambiwa kuna watu wa Mungu ambao wako pale ambao pia watafunguka macho huko mbele tunakoelekea. Tunaendelea kuambiwa katika dot 2. The Revelation 18 points to the time when, as the result of rejecting the threefold warning of the Revelation 14:6 to 12.
Tunaambiwa hii ni ujumbe wa Ufunuo 18 utakuja kutimia, ama utakuja kwa sababu ya watu wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ujumbe huo unakuja kama enforcement, unakuja kama enforcement kuokota watu waliosalia kwenye hayo makanisa, kuwachota waungane na kundi lililotangulia kutoka, walioamini ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo walioamini ujumbe wa malaika watatu inamaanisha walijitenga mwanzo, wakatoka kwanza. Tunaona quotation ya kwanza ikasema waliosalia, the remaining ones will be called out. Kwa hivyo kuna waliotangulia wakasema hapana, lazima tutengeleze misingi ya kweli. Wanasimamisha ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza wanasema hivi, wanasimamisha. Sikiliza. Kwa hivyo hawa wengine ambao wamekataa, miongoni mwao kuna wale ambao hawajasikia ujumbe na wajui nini kinaendelea. Kwa hivyo enforcement ya Revelation 18 itakuja kwa enlight, kuwafungua mawazo kisha waelewe. Ndio tunaambiwa the Revelation 18 points to the time when, as the result of rejecting the threefold warning of Revelation 14:6 to 12, the church will have fully reached the condition foretold by the second angels, and the people of God still in Babylon will be called upon to separate from her communion. This message is the last that will ever be given to the world, and it will accomplish its work. Angalia, tunaambiwa Ufunuo 18 inatimie kama the last message to those who do not understand what is going on. Hawana ujuzi na ujumbe malaika watatu, hawako wameelewa, kwa hivyo wanaitwa. Sikia, na tumeambiwa ujumbe huo wa Ufunuo 18 unatimia baada ya watu kukataa ujumbe wa malaika watatu. Na tumeambiwa na quotation ya juu ya kwamba watu walianza kukataa ujumbe wa malaika watatu kuanzia since 1844. Kwa hivyo makanisa yameendelea kuporomoka, yameendelea kuanguka, kuingia kwenye uasi, kufanya mkataba na huyo mwanamke wa Ufunuo 17. Angalia, sikiliza ndugu yangu. Swali, tunapokuja kwenye mada husika, SDA imekataa ujumbe wa malaika watatu ndiposa ikuwe Babeli? Maana hapa tunaambiwa the church will have fully reached the condition foretold by the second angels, and the message of God is, and the people of God is still in Babylon will be called upon to separate from our communion. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa hapa, na andiko inasema wanaitwa watoke katika Babeli. Na kenye kimesababisha itwe Babeli ni kwa sababu wamekataa the three angels message, the third angel's message. Ndio maana wameitwa Babeli. Kwa hivyo inamaanisha kanisa lolote ambalo limekataa ujumbe wa malaika watatu, inamaanisha hilo ni kanisa ambalo ni Babeli. Kwa hivyo Mungu anakuja kuita watu ambao wako ndani yake ambao hawaelewi Babeli ni nini, hawaelewi ni nini kinafanya kanisa ikuwe Babeli. Hiyo nguvu inakuja kuwanyakua pale. Swali, ili SDA kuwe Babeli, wamekataa ujumbe wa malaika watatu? Maana tumeambiwa hili kanisa itwe Babeli lazima ikatae ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ushahidi wa kwanza kwa nini tunasema SDA ni Babeli. Sikiliza Richard, unajua najibu hoja zako, nasema ya kwamba sisi tunaita SDA Babeli wakati SDA sio Babeli, ni kanisa la Mungu. Kristo ndio dereva, atakuja alisafishe huko mbele. Sikiliza sasa vile wakubwa wenu wanasema, vile wanasema kama wanaamini ujumbe wa malaika watatu. Sikiliza, ndio huyu, ayamsikiliza.
And of course, when people ask me, what is it that you preach? Is it the three angels' messages? And I say, no, what I preach is Jesus. And of course, when people ask me, what is it that you preach? Is it the three angels' messages? And I say, no, what I preach is Jesus.
Angalia, huyo anaitwa Ganoune Diop. Amekataa ujumbe. Anasema I do not preach the three angels message. I do preach Jesus Christ. Angalia, amekataa. Alafu wewe uko hapo unasema SDA itaokolewa. Sasa Kristo ama Ufunuo 18 haukuji kuokoa wale ambao wame reject the three angels message. Unakuja kuokoa wale ambao wako ndani ya Babeli, ambao hawaelewi ni nini kinaendelea. Hawana ujuzi kuelewa ukweli, hawana ujuzi na ukweli, wanafunguliwa macho, wanaelewa kipindi hicho wakati hilo andiko litakapotimia. Angalia kwa wakati wake, sikia. Kwa hivyo SDA kwa sababu imekataa, na SDA inapokataa, viongozi wanapokataa, my friend, Viongozi hao wanapokataa, wewe ni nani ukose kukataa? Wewe si unafuata tu kama kondoo tu, maana viongozi wamesema. Ndio naona leo hakuna tena kufundisha habari ya wanyama hadharani. Leo wa SDA wakitaka kufundisha unabii wanaweka mic chini, wanasema usimtaje baba, usimtaje baba, we pole pole, hebu shusha mic. Wanafundisha kwa uoga. Kuna sehemu hawawezi wakagusa, hawawezi wakagusa. Kuna sehemu wakifundisha Ufunuo 13, Ufunuo 17, Ufunuo 18, kuna sehemu hawaguzi, maana hawataki kupingana, wameficha ujumbe wao. Sikia, wamepinga ujumbe wao. Angalia, angalia pia huyu pia, angalia huyu pia amepinga ujumbe wa afya ambao Waadventista walipewa. Angalia vile anapinga ujumbe, sikiliza. Alafu endelee kusema SDA taokolewa. Mungu hakuji kuokoa watu waliokataa ujumbe wao. Mungu anakuja kuokoa wale ambao hawajielewi, ili awa enlight waweze kujielewa, watoke katika hali ya kutokujielewa. Hiyo ndio kazi ya Ufunuo 18. Sikiliza. Kwa hivyo endelea kukaa hapo na wamesikia ujumbe na wameelewa, alafu tutaona huko mwisho. Time will tell. Sikiliza huyu vile pia anapinga ujumbe wa afya. Sikiliza.
Kula nyama utakufa. Ati sikunywi majani. Sikunywi majani. Which reasoning is that? Religion will, I want to relieve you. Believe in Christ and live in liberty. There's nothing wrong if you don't eat something for your own health. But if you are doing it thinking that is adding bonga points in your salvation, X ni kwa neema. Geukia comrade mwambie ni kwa neema. Sio kwa soya. Ni pasi amesema.
Angalia. Na sio huyu tu. Leo kwenye makambi ya Waadventista wanakula paka samaki, wanakula nyama, my friend. Wanapinga ujumbe wao. My friend, I understand, naelewa. Ujumbe wa afya ni ujumbe ambao uko na challenges zake. Ni ujumbe ambao ni mzito, ni ujumbe ambao inahitajika watu wajikane nafsi kama Yesu alivyosema, kila atakayenifuata na ajikane nafsi. Angalia. Angalia. Hata mimi mwenyewe siwezi nikasema ya kwamba niko perfect kwa ujumbe wa afya, lakini hatufai kufundisha ya kwamba ujumbe wa afya haufai kama vile huyu jamaa anasema. Hatufai. Hiyo ni makosa makubwa sana na tumekatazwa na Roho Nabii. Hatufai. Hata kama mimi siko perfect kwa ujumbe wa afya, hata kama mchungaji hayuko perfect, mhubiri mwenzangu hayuko perfect kuhusiana na ujumbe wa afya, afai kudisregard, afai kuukejeli, afai kukataa, bali anafaa afundishe watu waone umuhimu wa afya, ujumbe wa afya. Waombe Mungu, wamlilie Mungu awape nguvu, awape uwezo wa kuacha vitu ambazo Roho Nabii imekataza ambavyo vina damage miili yetu. Haufai kukataa. Sikiliza paka huyu, angalia paka huyu, huyu ni pastor mkubwa huyu. Angalia, anaitwa Pastor Sitati. Peter, Pastor Peter Sitati huyu anasemaje? Sikiliza, anasema, angalia vile anaendelea kupinga, anasema vegetarianism is beneficial for your health, not your salvation. The first sinner was a vegetarian. Angalia vile anaendelea kukejeli ujumbe wa afya. Sasa utaambia mtu mshirika hivi, si ataendelea kukaa tu na kukula vitu zake? Atakuwa aje encourage, atakuwa aje involved na ujumbe wa afya, kuelewa ujumbe wa afya? Wakati utamwambia vegetarian is beneficial for your health, not your salvation. Angalia. Si atakaa tu aseme atachukulia serious na hiyo ujumbe wa afya, atasema hata nikikula tu kanyama kwa mwaka mara moja ama kwa wiki mara moja kuna shida gani? Hata nikikunywa hii maziwa. Kwa hivyo ukipea watu ujumbe kama huu hawatakuwa concentrated kuelewa, kuchimba kwa uzaidi, kwa undani kuhusiana na ujumbe wa afya. Na hawa ni viongozi hawa, na tulionywa mapema. Kwa hivyo hii ni sign ya kuonyesha ya kwamba SDA amekataa ujumbe wa malaika watatu na pia amekataa ujumbe wa afya. Sikiliza, tunaambiwa hivi katika CTBH. Angalia ndugu zangu, sikiliza. Mimi mwenyewe am not perfect, sijakamilika kuweza kukua perfect kwa ujumbe wa afya, lakini siwezi fundisha ya kwamba ujumbe wa afya hufai. Siwezi. Siwezi kejeli ujumbe wa afya, maana elewa it is a powerful message. Na ni ujumbe ambao naomba Mungu anisaidie, atusaidie Tuweze kufikia utimilifu wake, tuishi kulingana na ujumbe wa afya kwa ajili ya afya zetu, na si kwa ajili ya afya zetu tu, bali pia na kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Pastor Sitati leo anakosoa roho nabii yenye tutasoma hapa. Hebu sikiliza kwanza, alafu uone kama hiyo maneno ya Pastor Sitati yanakubaliana na roho nabii. Sikiliza. CTBH 152.2 inasema, those who labor with their hands and those who labor in word and doctrine must have a care to sustain their physical powers. For Satan and his evil angels are warring against them, seeking to undermine their strength. When they can, they should take rest both in body and mind, and should eat of nourishing food, for they will be obliged to use all the power they have. Tunaambiwa wale ambao tunafanya kazi hii ya Mungu, sikiliza. Tunafanya kazi hii ya Mungu, tunapeleka the doctrine of God. Watendakazi wa Mungu, wana matengenezo, wahubiri jasiri wanaopeleka, wanaokemea mafundisho ya uongo kipindi hiki cha mwisho, wanaofundisha ukweli. Tunaambiwa lazima to take care, lazima tuzingatie miili yetu, nguvu zetu, maana shetani anatafuta kuweaken ama kudhoofisha nafsi zetu, kudhoofisha nguvu zetu ili tusifanye kazi ya Mungu. Tunaambiwa pia shetani anaogopa nguvu zetu wakati tuko na nguvu. Shetani anaogopa. Satan and his angels are warring against them. Shetani anaogopa wakati utakaposimama 2 hours ukihubiri pasipo kukohoa. My friend, anashangaa huyu ni mtu aina gani? Anahubiri haje 4 hours atetemeki? Angalia, ako strong. Shetani anaogopa hizo nguvu. Angalia. Kwa hivyo tunaambiwa sisi tulio na hiyo ujumbe wa kutikisa shetani tunafaa tuangalie miili yetu, tuangalie our powers, tuangalie nguvu zetu. Angalia. Na tunaambiwa shetani anaogopa nguvu zetu wakati tuko na nguvu. Sikiliza. Kwa hivyo anajaribu kudhoofisha nguvu zetu. Kwa hivyo tunaambiwa na tunashauriwa ya hivi, when they can, wakati tutakapoweza, they should take rest, tunafaa tuchukue mapumziko ya miili na mawazo. Tufai kuhubiri kila siku kwa viwanja. Kuna siku tukihubiri wiki moja na unachukua hata wiki moja unatulia, unatuliza mawazo. Sio saa yote kung'ang'ana na Mwankemwa, saa yote kung'ang'ana na Waislamu uko kwa viwanja, my friend. Tunaambiwa to take some rest. Unachukua muda wako, unatulia, unakaa na familia, unaangalia nini hujafanya katika maisha yako, ni nini hujafanya kutengeneza afya yako ni nini? Unaangalia, you take some rest. Tunaambiwa kama inawezekana take your rest ya mwili pamoja na mawazo, mawazo itulie. And should eat of nourishing food, tukule chakula ambacho kinajenga mwili, the nourishing food. Alafu tunaambiwa maana tunahitajika tufanye kazi na tunahitajika tuwe na nguvu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo siwezi pingana na ujumbe wa afya, siwezi. Na siwezi nikapingana na roho nabii, bali nita struggle kuishi kulingana na roho nabii. Na naomba Mungu anisaidie pamoja akusaidie na wewe. Hiyo ndio dua ambayo inafaa kuwe yako na mimi. Tuombe Mungu atusaidie, lakini sio kukejeli kama wachungaji. Wanakejeli, hawako serious. Wamekataa ujumbe, hawafundishi watu mpaka kwa makambi zinakuja kwa meza. Wiki moja, kwani mkikula sukuma wiki moja na mboga za kienyeji na ugali ya wimbi na uji, kuna shida gani? Kwa wiki moja. Mfundishe watu, mwambie hii ndio design ambayo Mungu anahitaji tukae. Watu wajifundishe, maana tunaambiwa kwa makambi ni shule ambayo tunaenda kujifundisha kazi mingi. Watu wajifundishe, waelewe ya kwamba tunahitajika tukule chakula hii. Ndio wakienda makwao, wakati wanang'ang'ana kuachana na nyama, kuachana na maziwa na vyakula ambavyo vina damage miili yao, wakumbuke kwa makambi tulikula kitu fulani. Ebu acha ninunue, ebu acha nifanye hivi. Mbona msifanye hivyo kwa makambi? Lakini hawafanyi hivyo maana wamepinga hiyo ujumbe. Sasa kama huyu pastor anasema hiyo haina haja, hata mwenye dhambi wa kwanza alikuwa anakula vegetarian, alikuwa anakula masukuma na mamboga na sasa akiwa na hiyo, si huyu anapinga ujumbe wa afya huyu. Sitati anapinga ujumbe wa afya. Sikiliza, tunaendelea kuonywa ndugu Sitati. Mimi sikuchukii na ninapotoa presentation hii nakupenda, lakini lazima ukweli usemwe na lazima tuwe careful kama watumishi wa Mungu. Tunaambiwa hivi katika BLG 291 291.3 tunaambiwa kwa nini baadhi ya wahudumu wetu hawapendezi sana na mageuzi ya afya? Kwa nini wajumbe wetu wengi hawapendi ujumbe wa afya? Ni kwa sababu mafundisho juu ya kiasi katika mambo yote yanapingana na desturi yao ya kujifurahisha wenyewe. Wahubiri wengi leo tunaambiwa, tunaonywa, na huyu ni Roho Nabii anasema, usiseme ni mimi, ni Roho Nabii, ni Ellen White anatuonya. Na tuambie sisi watumishi tumekataa kufanya mageuzi kwa sababu tumekuwa wapenda vitu ambavyo vinafurahisha maisha yetu wenyewe, vyakula ambavyo vinafurahisha maisha yetu wenyewe. Hatupendi kuacha kwa sababu vinafurahisha maisha yetu wenyewe. Sikiliza, katika baadhi ya maeneo hiki kimekuwa kikwazo kikubwa katika njia yetu ya kuwaleta watu kuchunguza na kufanya mazoezi na kufundisha mageuzi ya afya. Na kwa sababu ya hao viongozi kutokubadilika kwao na kutokufundisha watu, maana walipenda raha zao wenyewe, hawajawahi tafakari kuhusiana na ujumbe wa afya, waseme tafanyaje. Wanakejeli kwenye mitandao, wanakejeli, wanasema wewe lima majani, wanakejeli ujumbe wa afya, wanakejeli, hawajawahi chukulia serious. Tunaambiwa ndiyo imekuwa sababu hata washirika hawaoni umuhimu wa kufanya the reformation of diet, reformation of health message, hawaoni umuhimu. Na ile ni watu anasema hiyo imekuwa ndio kikwazo kikubwa katika maeneo mbalimbali. Angalia vile anaendelea kusema. Alafu anaendelea anasema hakuna mtu anayepaswa kutengwa kuwa mwalimu wa watu wakati mafundisho yake au mfano wake unapingana na ushuhuda ambao Mungu amewapa watumishi wake juu ya afya ama juu ya chakula. Tunaendelea kuambiwa haufai kuwa mwalimu kama unapingana na ujumbe wa afya, haufai. Haufai. Kwa hivyo haufai kupingana na ujumbe wa afya. Nafaa kufundisha watu, naombe Mungu akusaidie hata wewe uishi kulingana na hiyo ujumbe. Lakini wakati utakapopingana, unapingana, wewe haufai kuwa mwalimu. Haufai kabisa. Kwa maana hii italeta mgawanyiko, kupuuza marekebisho ya afya. Italeta mgawanyiko, watu watashangaa. Tukule hivi, tukule hivi. Mbona pastor wetu anafanya hivi? Mbona huyu anafanya hivi? Italeta mgawanyiko. Mbona anapinga hivi? Mbona anasema hivi? Kama huyu message. Sasa mshirika akiona hii message, si atasema tu acha nikule kama pastor amesema hivyo. Sasa mtu kama huyu hafai kuwa mhubiri yule ambaye anapingana, nisikilize vizuri. Yule ambaye anapingana, anapinga ujumbe wa afya, huyo ndiye hafai kuwa mhubiri. Kulingana na hii quotation. Tunaambiwa katika Early Writing 249.1, those who reject and oppose the light of the first angel's message. Sikiliza, kwa nini leo Stati pamoja na ule mhubiri wenzake anapinga ujumbe wa afya pamoja na Ganuni? Shida imetokea wapi? Sikiliza hii quotation. Inasema wote waliokataa nuru ya malaika wa kwanza lost the light of second, walipoteza pia nuru ya malaika wa pili. Hawakuelewa uzito wa ujumbe wa the second angel's message, maana walipinga wa kwanza. Tumeona Ganuni amepinga, wenzao pia wakakuja wakapinga ujumbe wa afya. Kwa hivyo wanaendelea kupinga mpaka ujumbe wa afya, kwa sababu hawakuwa enlightened, hawakupewa nguvu na ujumbe wa malaika wa kwanza. Tunaambiwa waweze wakakuwa benefited with the second angel's message. Alafu inaendelea nasema, and could not be benefited by the power and glory which attended the message. Behold, the bridegroom cometh. Jesus turned from them with a frown, for they had slighted and rejected him. Those who have received the message were wrapped in a cloud of glory. I saw Satan and his angels seeking to shut this divine light from the people of God. But as long as the waiting ones cherished the light and kept their eyes raised from earth to Jesus, Satan could not have no power to deprive them of its precious ray. Angalia. Kwa hivyo lazima tu cherish the third angel's message. Na tunaambiwa tukikubaliana ujumbe wa malaika wa kwanza, tutafaidika na ujumbe wa malaika wa pili, na pia tutafaidika na ujumbe wa malaika wa tatu. Alafu Yesu Ellen White anasema hawa hawa ambao wamefaidika na ujumbe aliona wakipelekwa wapi? Mbinguni. Lakini anasema I saw Satan and his angels seeking to shut the divine light from the people. Alionyesha malaika waovu na shetani wakijaribu kuondoa hiyo nuru.
Hiyo nuru ambayo watu wako naye ya the third angel's message, aliona akijaribu kuleta vitu. Na najua shetani hawezi jitokeza, anatumia wachungaji kama hao wa ignore their message. Shetani anatumia hao tu, sikia, anawatumia tu. Hiyo ndio njia ya shetani. Lakini anasema kuna watu wa Mungu ambao, but as long as they waiting ones, wale ambao wanamngojea Mungu wataendelea kushikilia kweli na kuangalia ukweli wao unasemaje na kuangalia Kristo, wataendelea kufaidika na raise, mianga ya ama nguvu ya ujumbe hizo ambazo wamepewa, na wataweza kumshinda shetani. Kwa hivyo wewe ambaye umeelewa ujumbe wa the third angel's message, na ujumbe huo ime announce ndani yake the fall of Babylon, unafaa kushikilia na ujitenge kabisa na mifumo iliyo hasi. Ukimbie kutoka Babeli. Usingojee ati wakati wa Sunday law ndio ukimbie. Hapana. Wakati wa Sunday law hiyo ni kipindi ambacho wale ambao hawakuwa wanaelewa, hawaelewi nini kinaendelea. Hata sasa hivi tukihubiri haelewi ni nini kinaendelea. Kwa hivyo hiyo nafasi ni yao, lakini nafasi yako wewe ambaye umeelewa kwa sasa, usiwe mmoja wao ambaye ata reject the threefold message. Ukisema na nangojea Sunday law, inamaanisha you have rejecting. Sikiliza quotation nyingine hapa. Tunaambiwa hivi katika Great Controversy 604.1, tunaambiwa of Babylon at the time brought to the view in this prophecy, it declared, our sin have reached unto heaven, and God hath remembered our iniquities. Revelation 18 verse 5, she has filled up the measure of her guilt, and destruction is about to fall upon her. But God still has a people in Babylon, and before the visitation of his judgment, these faithful ones must be called out, that they partake not of our sin and receive not of our plagues. Hence the movement symbolized by the angel coming down from heaven, lightening the earth with his glory and crying mightily with a strong voice, announcing the sin of Babylon in connection with his message. The call is heard. Come out of her, my people. This announcement, uniting with the third angel's message, constitute the final warning to be given to the inhabitants of the earth. Angalia, tunaambiwa vizuri ya kwamba wakati malaika huyu atakuja kufanya announcement, ama wakati Babeli itakapokuwa kikombe chake kimejaa, na tunaona iko kwa hiyo process kinaendelea kupanda pole pole, na kinapopanda pole pole, wewe ambaye unaelewa leo kikombe hicho kinaendelea kupanda, kinaendelea kujaa, unafaa uchomoke mbio. Yeremia amesema kimbia. Tungependa kuponya Babeli lakini haponyeki. Kwa hivyo ni wewe ukimbie, ujiokoe nafsi yako. Wewe ambaye umepewa nafasi ya kuelewa ya kwamba Babeli kikombe chake kinaendelea kujaa, usiendelee kukaa hapo, bali kimbia, toka, anza kukimbia mbio. Angalia. Alafu tunaendelea kuambiwa ya kwamba kikombe chake kitakapojaa, kisha maangamivu yakuje juu yake. Tunaambiwa but God has a people in Babylon. Kuna Mungu atakuwa na watu wake pale, na kabla uangamifu wake ukuje juu yake. Na tunaona uangamifu wa Babeli. Uangamifu wa Babeli unaanza na mapigo 7, my friend. Hiyo ni mapigo yanakuja kupiga makanisa na wale walioungana na yule mwanamke wa Ufunuo 17. Sikiliza. Kwa hivyo wakati mapigo yatakapoanza, tayari kikombe kitakuwa kimejaa, kianze kupata mapigo sasa, the punishment. Angalia. Kwa hivyo hii movement ni movement ambayo itawaita watu watoke katika kanisa hii ya Babiloni. Sikiliza. Usifikirie ni malaika atashuka kutoka mbinguni awaite aseme tokeni S.D.A, tokeni Catholic, tokeni a a. Ni hawa watu waliotoka mbele, walioanza kuona kikombe cha Babeli kimeanza kujaa. Ndio tunaambiwa hence the movement symbolized. Yaani malaika huyo ana symbolized, Ana symbolize the movement. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu, wa pili akiruka, wa tatu akifata. My friend, au sio malaika, bali ni watu walio na ujumbe wa Mungu wa kuwaonya watu waepukane na Babeli. Kwa hivyo hata Ufunuo 18, it is a movement ambayo inakuwa empowered na Kristo mwenyewe, my friend.
Ni movement ambayo ilianza kutoka baada ya kuona kikombe kimeanza kujaa, kimeanza kujaa. Ndio unaona hapa inasema this announcement uniting with the third angel's message, uniting with the third angel's message, uniting with the third angel's message. Angalia, kwa hivyo wakati Yesu anashuka kuwatia nguvu, angalia, anawatia nguvu hawa waliokuwa wanaendelea na ujumbe wa malaika watatu, ambao hawakupinga ujumbe wa malaika watatu, waliotoka baada ya kuelewa Babeli imeanza kuanguka, my friend. Alafu tunaambiwa watapeana kilio cha mwisho, the final warning to be given kwa wanadamu. Sasa hiyo final warning ndio itaokota wale kwa hiyo makanisa, my friend. Sasa nauliza swali, if kuna final warning, je, kuna warning ambayo ilikuwa imetangulia? Maana ili tupate namba ya mwisho ama the word final, inamaanisha kulikuwa na number 1, kulikuwa na waliotangulia kupeana hiyo onyo. Swali, ni nani wanapeana onyo saa hii ya kwamba Babeli inakuja kuanguka, ya kwamba Babeli imeanguka? Ni nani? Mkisema ya kwamba tukae wote tungojee Sunday law ndio tutoke, tungojee Sunday law ndio tuanze kukimbia, my friend. Sasa hii quotation inasema Sunday law kutapeana the final warning. Aya, saa hii the first warning, warning ya mwanzo ni nani wanapeana, na wanapeana wakiwa wapi? Wewe watahubiri ya kwamba hii Babeli imeanguka, alafu endelee kukaa hapo ndani? Huwezi kaa hapo. Angalia, na kama kumekuwa na another warning, je, waliosikia warning ya kwanza, je, wanafaa kutoka ama wangojee mpaka the final warning? Na tumeona hiyo nyumba imeinama hivi. Wewe utahubiri nyumba imeinama, nyumba imeinama na uko ndani, nyumba inataka kuanguka na uko ndani umestarehe. Hapana, yule ambaye atakaa kwa hiyo nyumba na hiyo nyumba imeinama ni yule ambaye hatajua ya kwamba hii nyumba imeinama. Hii nyumba huyo hana habari, na huyo ndio Mungu anakuja kuokoa. Anakuja kuokoa, na atatumia ndugu zake waliotangulia kuona muinamo wa hiyo nyumba mwanzo, atawatumia. Angalia, wakipiga kilio kikuu wawaite watoke. Sikia, angalia tena, kama walisikia onyo la kwanza, je, wakitoka watakuwa wamefanya makosa? Hiyo ndio swali pia nauliza. Watakuwa wamefanya makosa? Watakuwa wamefanya makosa gani? Waliona nyumba ikiinama wakatoka. Sikiliza, tunaambiwa hivi katika 6 LTMS LT 112 90 1890 1890 paragraph 11, tunaambiwa the angel, the mighty angel from heaven is to lighten the earth with his glory, while he cries mightily with a loud voice, Babylon the great is fallen, is fallen. Revelation 18 verse 1 to 2. Oh, how I wish the church to arise and to shine, because the glory of the Lord has reigned upon her. Angalia, kabla tufike verse 5, amenukuu verse 1. Verse 1 inasema haje? Imesema haje? Wakati malaika huyu, maana malaika huyu anaanza kutia nguvu, ama kikundi hiki kinatiwa nguvu, na kinapotiwa nguvu lazima kionekane ili kiweze kupiga kilio kikuu huko mbele. Lazima kianze kutoka, kianze kutoka, kianze kujitayarisha. Huwezi piga kilio kikuu kama hujajitayarisha, kama uelewi ni nini utafanya hiyo siku. Ndio naona huyu malaika anawamiminia roho, anawa enlighten pole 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 pole. Angalia, angalia pole pole. Na pia kuanguka kwa Babeli, it is a process, ni endelevu pia. Maana huyu malaika anaanza pole pole, kikundi hicho kikua kidogo kidogo. Ndio naona kwenye kitabu cha Danieli, jiwe likawa kubwa likaijaza dunia. Tunaambiwa jiwe hilo likawa kubwa likaijaza dunia. Jiwe ambalo lilipiga sanamu nalo likawa kubwa likaijaza dunia. Hiyo jiwe ni symbolize ya watu wa Mungu, the movement that will destroy the Roman papacy. Angalia hiyo jiwe hiyo likawa kubwa. Kwa hivyo linaanza likiwa ndogo, alafu likuwe kubwa. Inamaanisha nayo Revelation ni endelevu. Revelation 18, it is also a process. Kwa hivyo wanaanza wakiwa wachache, wanaendelea wakipanuka, the remnant, the remnant wakipanuka, ili wakuja wapige kilio kikubwa wajaza dunia. Na hawa wachache ambao wanaanza hawa ni watu ambao wanaelewa the state of Babylon, wanaanza kutoka mapema. Ndio naona hapa Ellen White anasema, Roho Nabii anatuambia Oh, how I wish the church to arise, kanisa ziamuke, and shine because the glory of the Lord has risen upon her. Mwanga uko kwetu. Tunafanya nini kuraise? Lazima tutoke Babeli, lazima tushangilie nuru, tushangilie. Tunaendelea kusoma pia 8T 118.1, tunaambiwa baada ya sasa hao kutoka hiyo. Kwa hivyo saa hii ndio naona tunaitwa the remnant. Saa hii tunaitwa wana matengelezo, the remnant of our seed. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Mwanamke akakimbilia nyikani. Joka akakasirikia wazao wa mwanamke, the remnant of our seed. Kwa hivyo wanaanza wakiwa the remnant, wachache, wachache, remnant, remain, waliosalia, waliosalia kwenye ujumbe wa malaika watatu, waliorudisha misingi ya iliyoharibiwa, wachache, the remnant of a seed. Hao ndio watakuja wapige kilio kikuu. The loud cry as foretold in the 18 of Revelation. Sikiliza. Na unajua the loud cry inaanzia verse 5. Verse 2 lazima kuwe na watu ambao wanaanza kutoka. Verse 1 na verse 2 baada ya kuwa enlightened wanaanza kutoka wakiwa kikundi kikubwa, kikundi kidogo. Angalia, tunapofika verse 5, loud cry inapopigwa baada ya kikombe kujazwa, tunaambiwa hivi: The loud cry as foretold in the 18 of Revelation. The third angel's message is to be proclaimed with a great power by those who give the final warning against the beast and his image. Imesema by those, by those, by those, by those give the final warning against the beast and his image. Hao sasa nauliza, hao walitoka lini? Walitoka lini? Angalia, hawa ni watu walio recognize mapema the fall of Babylon, wakatoka. The remnant of a seed walitoka. Sikia, tunaambiwa by those who give the final warning against the beast and his image. I saw another angel coming down from heaven having a great power, and the earth was lightened with his glory, and cried mightily with a strong voice, saying, Babylon, Babylon, the great is fallen, is fallen, and has become the inhabitation of devils, and the hold of every foul spirit, and the cage of every unclean and hateful bird. For all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication, and the king of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth are waxed rich through the abundance of her deliciousness. And I heard another voice from heaven saying, Come out from her, my people, that you be not partaker of her sin, and that ye receive not of her plagues. For her sin have reached unto heaven, and God has remembered her iniquities. Reward her even as she rewarded you, and double unto her double according to her works. In the cup which she hath filled, fill to her double. Angalia, this is the message given by God to be sounded forth in the loud cry of the third angel's message. Kwa hivyo watakaopeana the loud cry ni watu ambao hawako rejected the third angel's message. Ni wale watu ambao walikubali ujumbe huo na wakajitenga na system ambayo zimeasi, zimefanya mkataba na Babeli. Kwa hivyo kipindi hiko malaika huyo anaposhuka, basi Babeli itakuwa imejaza kikombe chake, na kikombe chake kikiwa kimejaa, Mungu anawaita watu watoke waliosalia pale, alafu wanapeana kilio kikubwa, kisha mapigo yake yanakuja juu yake, juu ya Babeli. Angalia, tunaendelea kuambiwa katika EW Early Writing 247.1, tunaambiwa another mighty angels was commissioned to descend to earth. Malaika mwingine aliamrishwa ashuke kutoka mbinguni aje duniani. Jesus placed in his hand a writing, and as he come to the earth he cried, Babylon is fallen, is fallen. Then I saw the disappointed ones. Wakati malaika huyo anakuja kusema ya kwamba Babeli, Babeli imeanguka. Sikiliza sasa vituko, sikiliza maajabu, sikiliza sasa. Tunaambiwa wakati malaika huyo anakuja, Ellen White akaona watu wamekuwa disappointed, watu wamevunjika moyo. Then I saw the disappointed ones again raise their eyes to heaven, wanaangalia mbinguni, looking with faith and hope for their Lord is appearing. Angalia Bwana wao.
But many seemed to remain in a stupidity state. Kuna watu waliosalia kwa ujinga. Wengi wao walisalia kwa ujinga. Kwa ujinga vipi? Walisalia kwa ujinga vipi? Lakini wengi walionekana kubaki katika hali ya kijinga, kana kwamba wamelala. Lakini niliweza kuona dalili za huzuni nyingi kwenye nyuso zao. Wale waliokatishwa tamaa, walioona kutoka katika maandiko kwamba walikuwa katika wakati wa kukawia na kwamba ni lazima wamngojee kwa subira utumizo wa maono hayo. Angalia, kwa hivyo hapa kuna vikundi viwili. Kuna wale waliokatishwa moyo, naambia hapana, nyinyi mmetoka S.D.A, nyinyi mmetoka kwa kanisa la nyinyi amuende mbali. Walikatishwa moyo, lakini waliona hata kama tunakatishwa moyo, sikiliza, hatuwezi tukaacha, tunangojea hadi hizi quotation zitimie. Sikia, tunangojea hadi yaliyotabiriwa yatimie. Hawakukatishwa, lakini kuna watu ambao wameambiwa walikuwa in the stage of stupidity state. Walikuwa in the state of stupidity aje? Walikataa kuzingatia ujumbe wao wa malaika watatu, walikataa kuzingatia. Kwa hivyo wanabaki kwa hali ya ujinga. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa katika hiyo hiyo Early Writings 119.1, niliona kwamba mabaki hawakuwa wamejitayarisha kwa yale yatakayokuja juu ya dunia. Ujinga kama uchovu ulionekana kuning'inia akilini mwa wengi mwa wale wanaodai kuamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho. Walikuwa na ujumbe wa mwisho wenyewe, tumeamini ujumbe wa mwisho, lakini nasema hapana, acha tuendelee kukaa huko Babiloni. Ujinga huu ni ya watu ambao walielewa ya kwamba wanafaa watoke Babeli, lakini wakasema hapana, wacha tungoje ngoje. Hata Nuhu kama angesema wacha ningoje mvua ianze, nianze kuona dalili ndio niweze kujenga safina, sijui angamalizia wapi. Luti kama angesema wacha nianze kuona dalili ya moto ndio nianze safari ya kutoka katika mji huu, sijui angamalizia wapi. Kwa hivyo kuna kuanga na maandalizi ya mapema, the early preparation. Na hiyo ndio kitu ambayo tunafanya sasa hivi, tunaandaa watu, tunatangazia watu kuna siku Babeli itaanguka. S.D.A imekuwa Babeli kivipi? Unafaa utoke wewe ambaye unanisikiza, unafaa utoke sasa hivi. Kwa hivyo wale ambao hawajasikia kipindi chao itakuwa ni kipindi cha Sunday Law, na Mungu atatumia wale waliotangulia kutoka kuwaita ndugu zao waliosalia kule. The remain ones in Babylon will be called out. Sikia, tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wako na ujinga fulani kwenye akili zao, hawajitayarishi. Niliona kwamba mabaki hawakuwa wamejitayarisha kwa yale yatakayokuja juu ya dunia. Ujinga kama uchovu ulionekana uking'ing'inia akilini mwa wengi mwa wale wanaodai kuamini ujumbe wa mwisho. Malaika aliyeandamana nami alilia kwa taadhima ya kutisha. Angalia, malaika aliyeambatana na Ellen White alilia kwa taadhima akisema aje? Jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, kwa maana hasira kali ya Bwana itakuja upesi. Kwa maana hasira ya Bwana itakuja upesi, ghadhabu yake itamwagika bila kuchanganywa na rehema. Nanyi hamuko tayari, rarueni mioyo yenu na sio vazi. Kazi kubwa lazima ifanywe kwa mabaki. Mengi yao yanakaa. Kwa hivyo mengi ya mabaki mengi yao yanakaa. Malaika akasema majeshi ya malaika wabaya yamewazunguka na wanajaribu kusonga mbele katika giza lao la kukatisha, la kutisha. Hili mnaswa na kunaswa. Mnaruhusu akili zenu kupotoshwa kwa urahisi kutoka kwa kazi ya maandalizi na ukweli muhimu sana kwa siku hizi za mwisho. Kwa hivyo saa hii nakusii wewe ambaye unajiandaa, wewe ambaye umeelewa the message ya kwamba Babeli imeanguka, Babeli inaelekea kuanguka. Sikia my friend, kabla ifikie utimilifu wake, toka. Siendelee kukaa hapo. Watu watakuwa surprised wakati wa Sunday Law. Sikia ndugu zangu, angalia. Let us embrace the third angel's message and live according to our message of the third angel's message. Tuishi kulingana na hiyo ujumbe. Angalia, tunaambiwa hivi katika Maranatha 106.4. We are living in the closing scenes of the earth's history. Prophecies rapidly fulfilling. The hours for probation are fast passing. We have no time, not a moment to lose. Let us not be found sleeping on guard. Let no one say in his heart or by his works, my Lord delays is coming. Let the message of Christ soon return sound forth in earnest words of warning.
Let us persuade men and women everywhere to repent and flee from the wrath to come. Let us arouse them. Angalia, tunaambiwa tunaishi kipindi ambacho historia ya ulimwengu inaelekea kufungwa. Angalia, unabii unaelekea kutimia. Wakati wa neema unaelekea kuisha, unaelekea kupita. Hatuna muda wala wakati wa kupoteza. Tusipatikane mmoja wetu amelala, mwingine asiseme nafanya kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, mwingine asiseme moyoni mwake ya kwamba Bwana amekawia. Tunaambiwa let the message of Christ soon return sound forth in earnest words. Wacha mahubiri ya kwamba Kristo anarudi yahubiriwe kwa uhakika tena kwa maonyo. Let us persuade men and women everywhere to repent, tuambie watu watubu na watu waonywe. Angalia, let us flee from the wrath to come, tujiepuke, let us flee, tujiepuke na hasira ambayo inakuja. Hasira gani? Hasira ya Mungu inakuja baada ya Sunday law kwa kutangazwa. Hasira ya Mungu inakuja, tuepukane na hiyo hasira ya Mungu, tufanye maandalizi kwa sasa. Angalia, tuamshe watu, tunaambiwa let us arouse them to immediate, tuamshe watu waanze kutafakari hiyo ujumbe. Angalia, to immediate preparation, watu wajiandae, for we little know what is before us, maana tunajua nini kinakuja mbele yetu. Let ministers and lay members go forth into the ripening fields, watu waende kwa viwanja wahubiri, wajitayarishe, watayarishe watu kule kwenye viwanja, tuwahubirie ni wakati gani tunaishi, nini wanafaa kufanya, Babeli ni nini na Babeli inakuja kuanguka haje. Tuwafundishe watu waelewe hizo vitu, watoke huko. Ndugu zangu, kwa hivyo msijidanganye. Ndugu yangu Robert pamoja na wengineo ambao walikuwa na hiyo mawazo ya kwamba Babeli itaanguka na ikianguka basi ndio tutoke. Angalia, usijidanganye ati tutoke Sunday leo. Preparation ni sasa. The time of preparation is now. Na Mungu awabariki sana mnapojitayarisha. Tupatane kwa vipindi vingine. Muwe na wakati mwema tunapotafakari ujumbe huu. Pia ujiandae, usije ukabaki ulimwenguni ukaje ukalia siku ya mwisho. Na Mungu awabariki na tusaidie sote tupatane kwenye uzima wa milele.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.